Bwana, niko mbele zako, nanyenyekea Bwana mbele yako, tamani uongee na moyo wangu kwa njia tofauti leo. Tamani leo uongee na maisha yangu kwa njia tofauti Bwana. Sitaki kuwa mtu wa kawaida Bwana, zungumza na maisha yangu leo. Niko tayari Bwana, moyo wangu uko wazi, niko hapa kwa sababu nataka kupokea neno. Zungumza nami Bwana, hata kama ni neno moja Baba, hiyo ndio nimekujia leo. Asante Yesu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba, tuseme amen. So kuna ujumbe tu fupi nataka tuiangalie, anajua tutabarikiwa. Nataka fundisha kuhusu to agree, to agree, to agree each other, to agree each other, to agree each other. Kukubaliana, kubaliana, kukubaliana. Hakuna kitu kizuri kama kukubaliana. Na mahali ambapo kuna makubaliano, watu huwa wanakuwa. Mahali kuna makubaliano, lazima kuwe na kunyenyekea. Watu wawili hawawezi tembea pamoja pasipo kukubaliana. Hawawezi tembea pamoja pasipo kukubaliana. Na ndio maana Mungu huwa anapendezwa sana wakati watu wako kitu kimoja, wamekubaliana. Wakati watu wamekubaliana. Na ndio maana unapoona watu hawakubaliani, jua haikuwagi ni kupenda kwao, ni roho imetumwa kwa watu. Na hiyo roho inakuanga roho ya kiburi. Ukiwa nayo huwezi weza kusikiza mtu yoyote. Roho ya kiburi ndiyo imefanya watu wengi wasikue. Kuna kitu huwezi pata tu katika maombi ama katika hiyo fasting. Kuna kitu unaweza kapata kupitia kwa kusikiza watu walio karibu na wewe. Maana watu walio karibu na wewe si wote ambaye ni wabaya, si wote ambao utasema ni wabaya. Kuna wengine wamebeba kitu katika maisha yao ambapo wanapoongelesha wewe na unapobeba chenye wamekuambia inaweza badilisha maisha yako. So lazima kuwe na makubaliano, kuwe na makubaliano katika maisha ya watu, katika maisha ya wanandoa, katika maisha ya sisi kama watendakazi. Maana hii ujumbe ni nzuri sana kwa sisi watendakazi. Ile swali tunafaa kujiuliza kama watendakazi, je, sisi tuko kitu kimoja? Ni swali ambalo tunafaa kujiuliza day by day. Wewe mtendakazi unaweza ukasikiza mwingine vile anasema, unaweza msikiza.
Tutamwamsha huyo atoke kwa hiyo anga. Acha nilete huyo. Harakisha, harakisha. Baba, thank you for your mercy. Thank you for your grace. Njoo. Na baba pia anahitaji mafundisho. So, in Jesus' name. Okay, you are free. So nimekutoa kwa hiyo anga. Njoo kwa hiyo anga ambayo iko ya mafundisho. In Jesus' name. Leta tena, leta tena, njoo hapa. Leta moto. Njoo, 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 njoo hapa. You are free. Ile masaa ya mafundisho, Mungu atakuruhusu unasikia mafundisho. Na masaa ya maombi, lazima utakuwa unaingia kwenye hiyo anga. So, thank you Lord for your grace. Amen. Asante. Mpeleke aketi. Pigia Yesu makofi. So, sisi kama watendakazi tunaweza sikiza vile mwingine anasema. Maana hapa tumeletwa na Mungu. And we are here for a reason. Na tuko hapa kukua. Tuko hapa kukua. Tuko hapa kusaidiana. Nataka tusome maandiko moja hapa. Tufungue kitabu ya Mathayo. Matthew 18. Matthew 18, fungua kitabu ya Matthew 18. Usikie vile kukubaliana iko na nguvu. Matthew 18 kutoka verse 18. Mathayo 18. Mathayo 18 kutoka mstari wa 18. Anasemaje? Amini nawaambia, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa. Nataka uangalie hapa. Uangalie maandiko vizuri sana. Nitarudia. Amini nawaambia, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. So unapoangalia mstari wa 19 inasemaje? Tena nawaambia, ikiwa wawili wenu watakubaliana duniani kuhusu jambo lolote watakaloomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. So unapoangalia mstari wa 20 nasemaje? Kwa kuwa wanapokusanyika pamoja watu wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko papo hapo pamoja nao. So nataka uelewe maandiko vizuri. Mahali watu wawili watatu wamekusanyika na wamekubaliana. Nataka uelewe maandiko. Mnaweza kuwa mmekusanyika mahali na mko kitu kimoja katika ulimwengu wa kiroho. Kimwili tu mko tu pale kwa sababu imesemekana mko mahali pale. So maandiko yanasema ile kuwa kitu kimoja. Kitu kimoja.
Mumekubaliana kila kitu mnachosema, ikiwa ni ndio ni ndio, na ikiwa ni la ni la. Hiyo ndio maandiko yanasema. Na ikiwa watu wawili watatu watakubaliana kwa jina la Yesu, mimi Bwana niko pale, yaani Mungu yuko mahali pale. So mahali watu wamekubaliana, Mungu yuko mahali pale. Kwa nini wanandoa wengi hatutembelewi na Mungu? Hatuoni Mungu kwa manyumba zetu? Kwa sababu pale kwa nyumba zetu pale hatuko pamoja. Hatuko pamoja. Kwa nini Mungu atembelee familia zetu? Kwa sababu familia zetu hawako pamoja. Kuna migawanyiko katika familia. Mahali kuna migawanyiko, huwezi pata Mungu mahali pale. Mahali kuna migawanyiko, Mungu anapenda mahali ambapo kuna amani. Roho Mungu anapenda mahali ambapo kuna amani. Na mahali ambapo kuna amani ndio watu wanaweza grow. Mahali kuna amani ndio watu wanaweza kuwa kiroho. Mahali kuna amani ndio Roho wa Mungu anapenda. Lakini mahali hakuna amani, Roho wa Mungu hawezi kaa mahali pale. Maana Roho wa Mungu is very delicate, very delicate, very delicate. So ukitaka Mungu ashuke kwa maisha yenu kama watenda kazi, lazima muwe kitu kimoja. Kitu kimoja. Lazima muwe kitu kimoja kama watenda kazi. Maana kuna baraka ambayo inaweza kujia wewe kama wewe. Na kuna baraka ambayo inaweza kuja kwa sababu nyinyi watenda kazi. Yaani Mungu anasema hapana, nataka kubariki watenda kazi wangu wote. Usikie huyu ambarikiwa, huyu ambarikiwa kwa mpigo. Lakini wakati ambapo kila mtu ako kivyake, hataki kusikiza mwingine, kila mtu anajua kivyake nini inafanyika. Kuna baraka ingine ambayo ni special ya watendakazi ambapo inaweza zuiliwa katika ulimwengu wa kiroho, just kwa sababu watu hawako pamoja. Na hiyo ni gharama, lazima ulipe gharama. Lazima ulipe gharama. Nilikwambia mahali ambapo kuna giza, unafaa kuwa mwangaza. Unafaa kuwa mwangaza. Na giza haiwezi stahimili mwangaza. Unapoenda mahali ambapo kuna giza, giza ikikuona inafanya nini? Bwana asifiwe. So wewe unapokuwa kwa nyumba yako, katika maisha yako, katika familia yenu, wewe ni mwangaza kweli? Watu wanapoona wewe wanaona nini katika maisha yako? Wanaona mwangaza ama wanaona nini? Haleluya. Nataka tuangalie kitabu kingine hapa ya Amos, Amos 3. Kuna kitu nataka tuangalie kwa kitabu ya Amos. Amos. Kitabu ya Amos. Kitabu ya Amos. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba. Kuabudiwa, wastahili.
Cha Amosi 3 kutoka mstari wa kwanza. Kuabudiwa yanga akujukana yanga akujukana akujukana yanga oh yanga akujukana yanga akujukana akujukana yanga oh yanga ekapoloni yanga akujukana akujukana yanga mama yanga ekapoloni yanga akujukana yanga oh yanga akujukana yanga akujukana akujukana yanga oh yanga ekapoloni yanga akujukana akujukana oh yanga akujukana yanga akujukana oh yanga ekapoloni yanga papa akujukana